Welcome back. It's your boy Prince Tyrus, and I want you to make this channel called Bamburi TV a big channel by going just and subscribing there and supporting them. Bamburi is not yet a big channel. It has around 1,000 subscribers, and we need more just than 1,000 subscribers. Even we need to reach 100,000 subscribers. Bamburi was formed last year by this person called Dr. Diala. Bamburi has stayed in the media just for 1 year, and so we need guys, you make it before it finish 2 years.
Huyu mtoto ameniweza kweli. Hey. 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 Eh. Mtoto mdogo lakini ameniweza. Ai. Ai. Hani. Ah. Ah. Wakubwa wangu, nimerudi, nimerudi. Ai, wakubwa wangu. Kuna mtoto mmoja, huyo mtoto ameniweza kwenye nimetoka. Huyo mtoto atanijua mimi ni nani, atanijua mimi ni nani. Katoto kadogo hakawezi kunishinda mimi. Katoto kadogo kameniweza mimi wakuru, kameniweza kakuru wakuru. Katoto kadogo kaezi kunishinda mimi, akaezi. Katoto kadogo kamenipiga kombora. Huyo mzee atajua hajui, atajua pamoja na familia yake vita amevianzisha. Msanga wala kabala bakale tena wale kare. Mana manyeka mamanya mimi kabisa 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 kabisa. Sawewa, sawewa, sawewa. Takabala bala terana. Aya kara, aya, anza kwenda, aya, aya. Ai, tumbo langu. Mtoto ameniweza huyu. Mtoto ameniweza mimi. Wakulu, nimekuja kuitisha nguvu. Hani. Mtoto ameniweza. Ai. Itabidi nimwite huyu mtoto wake. Si anajifanya ni mkuu sana. Anajifanya ni jembe la kijiji. Wacha nitamuonyesha. Mtoto, kuja, kuja, kuja. Bas. Si ulikuwa unajifanya mtoto wako, lazima nimwangamize huyu. Lazima nimwangamize. Mariam, nimekuita leo. Michelle, nimekuita. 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 Babako alianzisha visasi kwa sababu ya 500 yangu. Atajua hajui. Atajua hajui. Nilikuwa unajifanya. Ngoja nimuite mwanangu. Mwanangu Junior. Mwanangu Junior. Njoo, njoo, njoo. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Nataka kuja kukabidhi mikoba mwanangu. Vita tumevianza sasa. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Mwanangu, njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Mwanangu Junior. Tumeanzisha vita. Tumeanzisha vita. Kuna mzee mmoja anafanya ujinga. Yule tukaenda kumdai 500 yetu. Sasa mwanangu, jua vita tumeanzisha. Jua vita tumeanzisha. Japokuwa naumwa mwanangu, kuna mtoto wake mmoja ameniumiza, lakini mwanangu, usijali, nitakuongeza nguvu. Sasa mwanangu, hakuna ambaye atakuweza. Nimekupa uchawi ambao nilipewa na mababu na mababu zangu. Uchawi huu mwanangu, Umiliki vizuri mwanangu. Dule mwanangu, nakupa hizi nguvu. Nataka ukaangamize hiyo familia yote, sawa?
Sawa baba.
Na uhakikishe umemaliza watoto wote wake. Mwanangu, hii nguo sio mamlaka yako. Nitaibadilisha hii nguo. Hutakuwa na hii kama hii tena, sawa?
Sawa baba.
Mambo mzee. Nataka kuuliza kitu. Ile siku yenye ule baba alikuja tena alirudi, babangu alimfuata na akamkosa. Aya, nimemwacha nyumbani. Mara nimemwacha nyumbani. Oh, haya.
Baba Mungu wetu. Sasa huyu kitu kijiji kinawacha. Watu wanalogana yani. Dara shanja kundoga. Sasa hiki kijiji kina wachawi ambao wachawi yani ra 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 ra. Ije moja white moja black. Tafuta pesa, tumia pesa, ndo kanuni yetu. Sasa huyu leo nakuchana.
Sasa wewe kijana, hizo ndo salamu hizo unazoona.
Salamu nini? Kupe salamu hata utasaidia na nini? Kupa salamu wewe utasaidia na nini?
Wewe kijana tena unanijua mimi kweli? Unanijua mimi?
Unilishi, univishi.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Wajenzi mko na shida sana nyinyi vijana.
Sikiza, sikiza, yani mpuzi mmoja.
Unaniita mpuzi mimi?
Sikiliza.
Unaniita mpuzi mimi kijana?
Sasa ngoja nikuchane.
Unaniita mpuzi mimi kijana?
Yaani leo nilikuwa nimekunywa nikuchane.
Mimi unichane mimi?
Yaani leo nikuchane
Kijana, usinichezee mimi, hunijui mtaa mimi naitwa nani kijana?
Sikiliza. Sikiliza sasa, sikiliza nikwambie mzee.
Usinichezee kijana.
Sikiliza nikwambie. Yaani wewe uko radhi uharibu kizazi cha mwenzako.
Wewe kijana, mimi ni mchawi kweli, lakini kijana usinichezee, usinichezee.
Sikiliza sasa. Mzee, mimi nataka nikuchane. Sawa, nakuchana ukweli. Sababu mimi kwanza ushanichawia. Yaani sasa mimi nilichobaki ni kunywa pombe.
Wewe kijana unanijua mimi ni nani?
Yaani
Unanijua mimi ni nani kwenye kijiji?
sitaki kujua kwani tumezaliwa wote. Nimezaliwa na wewe. Sikiliza sana. Sikiliza. Nini shingo kake unachako huko? Sikiliza mzee wangu nikwambie. Yaani wewe uko radhi uharibu watoto wa mwenzako kwa sababu ya 500. Una akili wewe? Kwanza tusikitike. Sema awe. Sema awe.
Awe kitu gani? Acha wewe kijana unanijua kweli mimi?
Ehe, hapo hapo ushasema awe.
Unanijua mimi kweli wewe?
Sikiliza sasa. Yaani uko radhi uharibu watoto wa wenzio kwa sababu ya 500. Uwe watoto wa wenzio kwa sababu ya 500. Kwanza mzee, uchawi utakusaidia nini? Uchawi utakusaidia nini?
Wewe kijana nitakugeuza kuku, usinichezee mimi. Usinichezee kijana.
Kwa mimi na geuza.
Wewe kijana, wewe.
Geuza, geuza. Geuza.
Tuheshimiane mimi kijana. Nakwambia tuheshimiane.
Mikono. Geuza. Nakwambia geuza sasa.
Huo ulevi wako kijana utakupeleka pabaya. Mimi nishakwambia.
Nakwambia cheza juu. Hey mimi.
Wewe kijana, wewe hii pombe inakusumbua hii.
We.
Hii pombe itakupeleka pabaya kijana wewe.
Sasa ngoja nikupe mfano mdogo. Unasikia?
Unipe mfano gani mimi? Unipe mfano gani wewe?
Tulia. Tuliza kishunundu hicho.
Mimi ni kishundundu mimi.
Kishunundu. Kwa mfano, umesikia? Mimi na tumepiga dili. Sawa? Tumeenda tumepiga dili, tumepiga dili. Bosi akatuambia kuwa tusubiri pesa. Sasa mimi sikiliza, sasa wewe mimi kaenda nikachukue pesa. Alafu ukija nikwambia hakuna kitu gani?
Kijana, usinichezee, usinichezee.
Nini? Wakuchezea kwanza geuka mzee. Ah, mzee una
Wewe kijana, nitakufanya kitu kibaya kijana wewe.
wewe nini jamani?
Nitakufanya kitu kibaya kijana wewe.
Mimi nakuhurumia, nakuhurumia kijana wewe. Unijui vizuri kwenye hichi kijiji wewe, nataka kumaliza.
Onja, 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 onja kidogo mzee.
Unanifanyia hivi mimi?
Onja, shakwambia ukweli.
Unanifanyia hivi mimi?
Ukweli acha uambiwe. Umchawi.
Wacha niende.
Ucha unakusaidia nini? Eh?
Wewe unajua, najua faida yangu mimi mwenyewe, najua faida yangu.
Kama hivi kama una faida, nenda benki kaibe.
Mimi hata tutasumbuana.
Puzi. Nenda benki kaibe.
Lakini wacha nikuahidi, nitakugeuza kuku.
Kamwidi nyanyako na babu yako.
Nitakugeuza kuku kijana wewe.
Geuza hata sasa hivi umegeuza ngapi kuku hivi?
Wewe unajifanya mtu wewe kijana wewe. Wewe kijana hunijui hichi kijiji.
Kuya kwanza wewe mzee puzi. Toka! Mpuzi nini na kumwaga utanifanya nini?
Unanimwagia pombe.
Utanifanya nini? Ili tujipange kama ni.
Unanimwagia pombe. Utaona wewe. Utaona.
Nishakwambia ukweli, ukweli.
Yaani umefikia kumwagia pombe mimi?
Nishakwambia utafanya
Kijana nakwambia hutalala, hutalala ugeuza kuku na hiyo kuku nitamla mwenyewe.
nini? Angalia miguu
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ringisha, jishaue.
nye shawa. Puzi.
Onyesha nyasi.
Naonyesha.
Onyesha nyasi.
Nenda karoge uwe uone.
Nitakuroga kugeuze kuku.
Geuza tunywe supu.
Pumbavu wewe.
Kuku wewe.
Vijana wa Gen Z mko na ujinga, ujinga kabisa.
Isha.
Hamwezi kuheshimu wazee.
Nga. Kwenda.
Kijana hunijui ni
Wazee wengine ana akili. Ushaoshaidi. Nye. Kwenda. Puzi. Ng'ombe.
huyu mtoto huyu nitamgeuza kuku, familia yake nigeuze ng'ombe. Yaani mtoto ananidhalilisha mimi. Mimi ananipa maadvice ya ujinga. Hata amini, atajuta kuzaliwa. Nitamgeuza kuku. Mimi ajui mimi ni mchawi mkubwa, mimi najulikana hapa kijijini kote. Niudhi sana. Ameniudhi. Amenimwagia pombe. Atajua hajui.
Wewe mzee, hata afadhali nimekuona mzee. Eh? Kitu gani nakutafuta wewe? Unatafuta nini kwa shamba yangu wewe mzee? Eh?
Wewe. Nilikwambiaje usifike kwangu? Nilikwambiaje mimi?
Sikiza mzee, mambo ya watoto wangu achana na watoto wangu kabisa. Umekuja kutafuta nini usiku kwangu? Eh? Mimi na uchawi yako. Mimi nakwambia mzee, utakiona wewe. Eh?
Wewe unasema nitakiona, si ndio? Tutaonyeshana. So ulianzisha vita. Ulianzisha vita, si ndio?
Sasa sikiza. Kuanzia leo sitaki kukuona nyumbani kwangu. Yaani unanidai shilingi 500 ndio unataka kuua familia yangu kwa shilingi 500 wewe mzee? Eh?
Wewe vyote ulivileta wewe. Vyote ulivileta wewe.
Sasa sikiliza, mi naenda, ole wako urudi tena. Utaona cha mtamakuni.
Wewe hutanifanyia lolote wewe. Kwanza uchawi wako ni wa kijinga tu.
Wewe huwezi kuja kwangu, unakuja kuroga kwangu wakati wewe unanidai shilingi 500. Shilingi 500 unataka kuua familia yangu wewe mzee? Eh?
Nakwambia kuanzia hivi leo hata mtoto wako wewe shamfanya bubu. Nakwambia shamfanya bubu.
Unachoongea ni ukweli unamaanisha ama ni wewe mzee wewe?
Wewe nenda, ukirudi huko nyumbani utampata mtoto wako nishamfanya bubu.
Sasa sikiliza. Wacha mimi niende nyumbani, nipate makosa iko kwa mtoto wangu. Utajua ujui wewe.
Kwenda huko utanifanya lolote wewe, bure kabisa. Unakuja kwangu unafanya nge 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 nge, pumbavu wewe. Jinga kabisa. Jamani. Mzee, Yaani mtu ametoka huko kwenye ametoka anakuja ananiletea ujinga mimi. Mimi sitaki ujinga kabisa. Mimi sitaki ujinga, nitamaliza. Familia yote nitaimaliza kwa sababu ya 500 nitawamaliza wote. Mtoto wake nishamfanya bubu na nishamtuma mtoto wangu akaenda kumfanya bubu. Na naamini amemaliza hiyo kazi mtoto wangu. Na naamini amemaliza hiyo kazi. Ametoka kwenye ametoka ananichukulia mimi mjinga. Ngoja nitamuonyesha. Nitamuonyesha. Atajua mbivu na mbichi. Mimi ajui mimi ni mchawi, mimi ni mchawi mkubwa hapa kijijini, wananijua kote. Lakini mtu anafanya ujinga. Yule wa pombe, mimi nitamgeuza kuku, wote nitawageuza, nitawamaliza moja by moja. Jamani. Uzee huu, jamani. Hata sijui kama mwanangu Juni ameenda wapi mimi.
Tangu nimemtumia hajarudi hata saa hii. Kwa mtoto huyo uchawi utamfanya awe mtu mkubwa zaidi. Nitampa cheo zaidi cha uchawi. Uzee, jamani. Mambo mrembo.
Poa.
Jamani. Uzee huu, jamani. Hata sijui kama mwanangu Junior ameenda wapi mimi. Tangu nimemtumia hajarudi hata saa hii. Kwa mtoto huyo uchawi utamfanya awe mtu mkubwa zaidi. Nitampa cheo zaidi cha uchawi. Uzee, jamani. Tararara. Mungu wangu jamani. Mwanangu Junior. Haya, umefanikisha hilo lenye nimekutuma. Yaani mwanangu nakushukuru sana. Yaani umefanya kitu jambo zuri sana. Yaani kwanza nitakupandisha cheo cha uchawi mwanangu. Sawa?
Sawa baba.
Nitakupandisha cheo mwanangu. Huu mtaa mzima watakujua wewe ni nani. Watakujua. Mwanangu nakwambia, unaona mimi nitakupa uchawi mkubwa. Unaona achana wenye nilikupa huu ni kidogo. Nataka nikupandishe cheo mwanangu. Nataka yule mzee lazima tujue sisi na kina nani. Ama wasemaje mwanangu?
Ukweli.
Nataka tuimalize ile familia. 500 wetu walikula, pesa za shamba wakakula, sasa hivi wanatuzengua zengua. Tutawamaliza mmoja by mmoja. Huyu mwingine nadhani umemshikisha, amekuwa bubu. Nadhani atakuwa bubu huyo. Sawa? Huu uchawi nataka mwanangu umiliki vizuri. Nataka huu mtaa tujue sisi ni akina nani. Hebu nenda ndani, nishakuwekea chai huko ukanywe. Baadaye nitakutuma ukanichukulia maziwa yangu ya ng'ombe hapo kwa mzee Kasimu hapo. Sawa?
Sawa.
Haya. Nenda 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 ukakunywe chai.
Umefunga.
Unasema nini mwanangu Jeni?
Funga mlango.
Nimesahau mwanangu. Yule mamako mdogo yule nadhani ameenda nao pahali ufunguo. Aya aya. Ya. Sasa nangu wewe nenda ukacheze na kina James huko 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 huko. Maana cheza cheza hapo. Alafu mwanangu leo umefanya kazi nzuri wewe. Leo lazima tule nyama ya mtu. Sawa?
Sawa baba.
Umefanya kazi nzuri mwanangu wewe, na ku appreciate. Na ku appreciate. Nenda ukacheze. Akikuja dada yako utakunywa chai, nimekuwekea kila kitu. Leo lazima tule nyama ya mtu. Wasemaje mwanangu?
Sawa.
Nenda ukacheze. Nenda, nenda.
Poa. Haya mambo. Poa. Sabuni ni ngapi? Sabuni 30. Nimekaa sana bila kukuona. Mimi nilikuwa zangu nyumbani. Na dadako ako wapi? Mimi hata sijui, ametoka tangu asubuhi mpaka sasa. Basi niuzie sabuni, mama amenituma. Bila kuosha vyombo. Asante. Baba kina change naja kuchukua baadaye. Tumechoka.
Kwani una nini? Toka wapi? Hebu wewe Michelle ongea. Oh, ule mbabu na ule mtoto wake wanafanya nini? Oh, sasa wacha nitawaonyesha. Twende ndani.